Yeah, anaitwa Matani huyo au vipi? Ngoma inaitwa Chuku, big time sana kwake. Sasa hivi ana ngoma mpya kama ulikuwa uifahamu hivyo, inaitwa Imo, si bonge moja la joint. Pia unaweza kadondoka pale Instagram yake ukaenda moja kwa moja mpaka kwa YouTube ukaenda kusikiliza vizuri ngoma ambayo kaitoa sasa hivi Matani. Big up sana kwake, lakini big up sana kwamba ana push ya kazi zake. Lakini leo niko na Chim TZA au vibana. Mchongo ni kupiga story na kujua vile ambavyo maisha inafanya kuhusiana na mpango mzima wa music. Sasa mzee wangu, si tuanzie wapi? Eh?
Ya, nafikiri tungeanzia kwanza kwenye utambulisho kwanza.
Ah, kwa utambulisho eh?
Ya.
Ah, okay, twenzetu.
Ya, naitwa Manager Chim TZ kutokea Tanzania. Ni manager wa Vanilla Music pamoja na manager wa TOY.
Okay.
Ya.
Ah, sawa. Ah, meneja wa Vanilla pamoja na meneja wa T TOY.
TOY. Ya.
Ndio yupi huyo?
Bwana huyu ni upcoming artist ambaye kipindi hiki cha tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana tuliachia joint yetu ambayo inafahamika kama Zanku. Tumeachia audio pamoja na video, ambayo hiyo audio tumefanya kwa maproducer wawili ambao wa kwanza ni B-Boy Beats na wa pili anaitwa Gash B.
Okay.
Yeah, na video tayari tumeshaifanya tayari akiwa amefanya brother Lucas Swahili.
Ah, sawa. Bwana Swahili bwana fresh. Zanku ni style fulani ambayo watu wanasema alianzishaga nani? Nani? Benny Breaker.
Yeah.
Benny Breaker.
Yeah.
Ndo member vile. Ndo member vile msanii wako.
Yeah, yani ni style kama ya Afropop. Afropop.
Ah, okay.
Yeah, lakini michezo ya Zanku nini ndani kama kawaida yani.
Benny Black alikuwa anasema yeye ndo mwanzilishi wa Zanku kwa upande wa East Africa. Sasa sijui kama hilo nalionaje. Lipo sawa au?
Mimi nafikiri lipo sawa, lakini ninavyofahamu mimi Zanku style ni style ya kutokea South Africa.
Okay.
Yeah, of course.
Oh. Bwana karibu sana kwenye show mzee wangu.
Shukrani sana.
Tuanzie kwanza kwenye biography yako kwa ufupi. Chim TZDA of course ni meneja ambaye anamsimamia Vanilla TOY.
pamoja na TOY.
TOY. Sawa. Sasa hawa watu wawili ndio wapo kwenye platform za muziki wanafanya vizuri, lakini hatujamjua vizuri Chim TZDA alitokea wapi, alianza lini harakati hizi kusupport music za watu na ikawaje kawaje mpaka palipofikia sasa hivi.
Yeah, of course Chim TZ ni kwanza yeye mwenyewe ni msanii.
Ah.
Yeah, yeye mwenyewe ni msanii, ni mwandishi wa ngoma za R&B, Bongo Flava. Yeah, na maisha yangu nimeanzia THT.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, pale kwa mzee wetu pale.
Yeah, mzee Ruge.
Wewe ilikuwa kizazi cha ngapi cha THT? Kuna kile cha kina Barnaba na kina Amini.
Yeah, of course.
Kilikuja cha katikati hapa cha kina nani nani nani?
J Melody.
Akina Jay Melody cha mwisho hichi.
Nani? Yeah.
Kilikuja cha katikati kile cha kina nani leo? Cha kina Ruby. cha kina Ruby, cha kina Khadija Nito.
Yeah, of course. Of course.
Yeah, cha kina Lilipishe. Ndio kaja cha kina Jay Melody, cha kina nani? Jay Melody of course.
Nandi.
Nandi.
Yeah, Ibra.
Ibra.
Yeah.
Kuna nani mwingine huyu? Nani?
Ibra.
Yes, kuna huyu nani huyu?
Yeah, tena kuna mtu mwingine pale anaitwa Magic.
Okay, Magic sawa.
Yeah, Jolie.
Ah, Jolie, yes, ya kile kizazi cha kina Jolie.
Yeah, of course.
Wewe ni kizazi kipi sasa pale?
Mimi ni kizazi cha mwisho kabisa.
Hicho cha kina Jay Melody.
Yeah, hicho cha kina Jay Melody.
Sasa mbona kama hujafanya vizuri sana kwenye muziki afu umekuja kwenye manager? Au nini kilikwamisha kwanza?
Yeah, nafikiri ni vitu vingi sana ambavyo vimetukwamisha, vimenikwamisha mimi kama mimi. Kwa sababu mimi nimeingia katika kizazi cha mwisho kabisa nafikiri.
Okay.
Yeah, na sikupata time ndefu sana.
Ambacho ndio kizazi cha mwisho hicho hicho hamjasogea sana.
Yeah, of course, ambacho yani tumeingia zeni tukakumbana na majanga majanga pale, mzee mara kuanza kuumwa na nini na tukuchukua muda mrefu sana na THT yenyewe tena ikawa imekufa tena. Kwa hiyo
Okay. But THT imekufa au kuna namna fulani ambapo wanaelekea upya? Nilipiga story siku moja na Mwanchi alisema THT ipo haijafa.
THT haijafa, lakini kwa sio tena Sio tena kiutendaji kama vile mwanzo ilivyokuwa, unaona.
Au utendaji.
Kwa hiyo ya sasa hivi labda wasanii wakitaka kukutana kwa ajili ya kufanya jambo fulani wanakutana, ya wana sound ya THT.
Okay.
Yeah, of course.
Ah, kwa hiyo ni THT ya mwisho kabisa.
Yeah, THT ya mwisho.
Ah, tukisema THT ya mwisho kabisa ndio THT ambayo haijafanya vizuri tunakuwa tunakosea au?
Mimi nafikiri THT ya mwisho Kuna alama ambayo imeacha vile vile.
Okay, Jolie kaacha muziki.
Of course.
Ah, Jay Melody yupo tu, naona ananenepa tu fresh, maisha yanasogea. Yuko huyu nani mwingine huyu?
Magic.
Magic naye bado bana, hatujamkubali si wa Tanzania.
Ndela Saila.
Bado naye.
Yeah, nafikiri hao wote bado hawajapata watu ambao kuwashika mkono kipindi hiki.
Of course. Malisa Nelson anafanya vizuri. Malisa alikuwa kizazi kipi?
Malisa ni kizazi cha pili.
Cha pili kile cha kina Ruby.
Cha kina Ruby, yeah, Yeah, of course.
Cha kina Ruby, cha kina Khadija Nito.
Yupo pale muda mrefu sana.
Sawa. Kuwa msanii ukachomoka huko ukaja kuwa manager.
Yeah, of course.
Tuanzie hapo sasa. Baada ya kuchomoka THT.
Yes.
Kipi kilikusema kwamba bwana sasa hivi inabidi aanze kuwa manager wakati ndoto yako ilikuwa ni kuimba?
Yeah, unajua mziki upo katika damu kabisa.
Oh yeah.
Ushaona? Yeah, na tulipotoka pale THT nafikiri kila mtu alitamani kuendelea na mziki. Lakini nikaangalia nafasi vile vile nikaona kabisa kwamba kuna watu wengi sana ambao na wenyewe wanahitaji kutoka katika tasnia hii ya mziki. Ushaona? Ya, nikaona kwamba mimi mwenyewe kuimba haitoshi au mimi mwenyewe kuandika tu ngoma haitoshi. Ni lazima vile vile nichukue watu ambao wenye nia vile vile ya kufanya huu mziki na twende sambamba katika soko hili la mziki. Ili mradi tukuze mziki wetu, tupate watu wengi katika tasnia.
Okay.
Yeah.
Hilo ndio lilikuwa dhumuni na lengo.
Yeah, of course.
Bana we. Sasa kuanzia mwaka 1990 pale mpaka mwaka 2000 wanakuambia kikwazo cha muziki wa Bongo Tanzania kuendelea ilikuwa ni wazazi walikuwa hawaamini kama muziki au sanaa yoyote ile ina manufaa kwa watoto wao. Kuanzia mwaka 2000 pale mpaka mwaka 2009 mpaka 2010 pale, kizazi au kikwazo cha sanaa ya Tanzania ilikuwa ni mapromota na mameneja kama nyie.
Yes.
Kwamba nyie mnapiga sana wasanii afu hela haziji. 2010 mpaka 2020, of course media wanakwambia ni kikwazo, lakini 2020 21 kikwazo wanakwambia ni wasanii. Hem, tupe experience hapo kulingana na hizo layer the way zilivyokaa.
Nafikiri ukija kwenye tasnia ya mziki kwa mwanzoni kabisa, tasnia ya mziki ilikuwa ikifahamika kwamba inafanywa na watu ambao sio watu ambao wanaojitambua. Lakini kadri miaka ambavyo ilivyokuwa inaenda, watu walikuwa wanaangalia opportunity ambazo zinapatikana katika mziki na kugundua kwamba mziki vile vile ni biashara.
Oh, yeah.
Ushaona? Ya, na kuanza kuingia moja kwa moja katika soko la mziki, na hata wazazi na wenyewe kuanza kuona sasa kwamba huu mziki sio tena kama vile walivyokuwa wanavyochukulia wao kwa kitambo hicho, kwamba mziki na wenyewe ni ajira, na wakaanza kuwaruhusu watoto zao kuweza kufanya mziki, na tunaona leo hii hao watoto ambao wameruhusiwa kufanya mziki na wazee, si ndio? Hao wazee wanafaidika kupitia hao.
Okay.
Yeah, of course.
Sawa. Mimi nataka hapa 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 kuanzia 2010 hapa.
Yes.
Media of course. 2020, 21 hii wasanii ndo wanarudisha game nyuma. Hii kauli unaionaje wewe?
Kwa mimi ninavyofikiri, wasanii wanafanya jitihada za kupaisha mziki wetu kwenda mbali zaidi. Lakini vile vile ukija ukiingia katika swala la media, media kidogo imekuwa kuna changamoto kidogo. Na haswa katika, unajua kwa sasa hivi mziki wetu wa Bongo umeshikiliwa na pande tatu.
Okay.
Yeah. I mean kwamba pande ya kwanza unamwangalia kwanza Diamond. Upande wa pili unamwangalia Alikiba.
Alikiba.
Upande wa tatu umekuja juzi kati, lakini na wenyewe umekuja kuwa na nguvu kubwa sana. Ushaona?
Harmonize.
Yeah, na kutengeneza triangle moja ambayo ni hatari sana.
Oh. Kwa hiyo ile kauli yangu kwamba mziki sasa hivi unaharibiwa na wasanii wenyewe ndio kikwazo, iko sawa?
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Back in days. Meneja, umekuja kwenye game.
Yeah.
Umekuja na wasanii wawili.
Yes.
Kitu gani ambacho umepanga wewe kuja kuplani na kufanya wasanii wako watoboe?
Mipango ipo mingi sana. Unajua katika soko hili la mziki watu wengi wanachukulia kawaida sana. Lakini ukija ukiangalia mziki kwa sasa hivi umekuwa biashara kubwa sana duniani.
Oh, yeah.
Yeah, na kila siku watu wanafanya vitu vizuri.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo mimi nilivyoangalia kwa hapa Tanzania nimeona watu wengi wanafanya mziki. Lakini kuna shida moja kwamba watu hawachukulii serious. Lakini sisi kama Chim Classic Music tumeona kwamba huu mziki unahitaji tuingie yani deep sana, unaona.
Kama kufanya production basi twende kwa maproducer ambao wapo vizuri zaidi. Kama madirector basi tupate madirector ambao wameshafahamika, unaona, ili mradi mziki wetu uweze kwenda mbali zaidi. Yani,
hapo hapo kila mtu anafanya mziki, madirector, maproducer wote wanafahamika au vipi?
Yeah, of course.
Mimi nataka nijue kitu kimoja ambacho unaona unanikwepesha bado. Nataka nijue protocol ambazo umekuja nazo, kama kwa sababu always wewe si ndo meneja mpya sasa.
Yeah, of course.
Ina maana meneja mpya ushasoma madhaifu ya kina Babu Tale huko, akina Moko Biashara, ukajua kabisa hao wote wanakosea sehemu. Mimi sasa nimekuja. Mimi nakujaje na penetrate hapa katikati. Of course nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Latino.
Yeah, of course.
Alishia njiani kwenye kazi yako hiyo. Alikuja na mipango yake naye kaishia njiani. Wewe mpango ambao umekuja nao ni ipi ambao tunaona kabisa Vanilla is a msanii mzuri, anatakiwa atoboe. Hapa hapa katikati ya Alikiba, Diamond na Harmonize.
Nafikiri mziki kama mziki hauhitaji kufanywa kwa ndani tu peke yake hapa Tanzania, labda upate kusikika kwa Tanzania tu peke yake. Yeah, mimi kama mimi nina connection na watu tofauti tofauti kutokea nje ya Tanzania. Ushaona? Na hicho ni kitu kikubwa ambacho nafikiri kwamba kwa sisi hapa tukikifanya kwa upande wa wasanii na hata ma managers kuweza kudistribute mziki wetu mbali zaidi, nafikiri tutafanikiwa zaidi. Na hayo ndio malengo ambayo tumeyaweka kwanza sisi kama Chim Classic Music. Ushaona? Kwamba mziki wetu pindi tunapotoka ni lazima uweze kufika pale ambapo sisi wenyewe ambapo tunapahitaji. I mean kwamba lazima ufike duniani, na duniani ni lazima udistribute, unaona, katika digital platform ambazo ni kubwa kabisa.
Wasanii wako na meneja wamesajiliwa na BASATA pale?
Siwezi kusema uongo. Huo mchakato tumeshauanza tayari.
Ila bado hajasajiliwa.
Ila bado.
Sasa huko duniani wanafikaje? Hatujawasajili kwenye chombo husika ambacho ndio kipo ndani kinamlea msanii.
Yeah. Unajua kwa sasa hivi hizi digital platform distributors wamekuwa wengi sana. Ushaona? Na bado hakujawa na ugumu sana katika kupush kazi za msanii kama bado hujawa registered BASATA. Ushaona? Kwa hiyo wakati tunafuatilia BASATA huku na kazi vile vile zinazidi kusogea mbele.
Sawa. Vanilla ana ngoma ngapi?
Vanilla mpaka sasa hivi official ana ngoma 4.
Haya, huyu mwingine?
Huyu mwingine hii ni ngoma yake ya pili.
Ni ngoma ngapi ambazo zimeenda COSOTA pale zikasajiliwa?
Bado.
Ina maana kote sasa bwana meneja tayari ushaiomba hapo. Ina maana msanii ana hati miliki ya kazi yake, si ndio?
Of course.
Kwenye mirabaha pale kwa mwaka 2000, mwaka 2021, mwaka wa serikali tunamtoa.
Of course.
Kwa nini sasa wewe umeanza kwenda mbali zaidi baada ya kuanzia hapa nyumbani kwanza, kwamba msanii awe na hati miliki ya kazi yake, alafu ndo tuje tu penetrate kati ya kina Alikiba na kina nani kwenda huko nje, alafu tumeenda kuanzia nje?
Nafikiri katika swala hilo wasanii wengi sana kwa hapa nchini nafikiri ndo tumeanza kushtuka wakati huu kwamba kuna masuala kama hayo ambayo ni ya msingi zaidi. Na ndio maana tumeanza kuyafuatilia.
Sasa kwa nini unajua katika wale watu ambao ni wazembe wakati ule ulikuwepo kwenye mchakato ujue. Alafu ulikuwepo humo humo. Sehemu uliyokuwepo wewe kulikuwa na vitu vingi sana pale ambavyo vinamfanya mtu ajue vitu vingi sana. Au vipi? Umeingia kwenye game upande wa pili, umeingia na uzembe ule ule ambao upo mtaani kwa wengine, na maana wewe ulikuwa unakuja meneja mpya, unakuja na vitu vipi ambavyo tutegemea ni changes.
Of course.
Kwa nini umekubali kuingia kwenye game sasa wakati bado sehemu zingine unazimaster vizuri?
Yeah, unajua ni changamoto tu, ni changamoto za kawaida hizo, lakini nafikiri tunazifix na kila kitu kitaenda sawa.
Hebu tupe mipango yako ambayo unayo. Niliwahi kupiga story na ndugu yangu mmoja.
Yes.
Nilimuuliza swali moja, sikupata majibu. Sijui wewe kama nitapata majibu hapa. Kwa Vanilla uliwekeza shilingi ngapi? Na au kama team Chim Classic Music umewekeza shilingi ngapi kwa Vanilla na zinarudije?
Yeah, unajua sisi Chim Classic Music kwenye swala la kumanage msanii tunakuwa tumejiwekea mipaka yetu.
Okay.
Ushaona? Of course tumemkuta Vanilla akiwa tayari ana kazi yeye kama yeye. Ushaona? Yeah. Na sisi tulichokifanya ni kuweka tu makubaliano na Vanilla kwamba ni namna gani mziki wake tunaweza tukaupush ukafika mbali zaidi. Ushaona?
Okay.
Lakini kwa Vanilla yeye kama yeye kazi yake official kabisa sisi kufanya na yeye ni inaitwa African Ladies.
Sawa.
Yeah.
Hapo hapo bado.
Yeah.
Ile ile official ile ambayo ilikuwa na bajeti yake ile bajeti inarudije? Yaani mimi ndo swali langu liko hapo. Is a manager sasa. Ile ambayo mlitoa pale inarudije?
Yeah, of course tunafanya show.
Tunafanya shows kupitia sehemu tofauti tofauti na
Mfano show ndo hazijaja sasa, tupo kwenye kipindi cha corona hicho, watu wamekaa ndani nini. Oya oya mzee wangu.
Ya, na digital platform vile vile zinatusaidia vile vile. Ushaona kwamba sisi tunavokabidhi kazi zetu kwa digital platform, wao kazi yao ni kutusambazia na vile vile kutuuzia kwa watu, ushaona. Zeni mwisho wa mwezi tunapata chochote, basi maisha yanaenda.
Nataka nijue changamoto kubwa ambazo meneja anakuwa nazo ambaye anamsimamia msanii, kwa sababu nyie mnaanzaga na wasanii. Naye ndugu yangu Doze pale.
Yes.
Doze bwana alimtoa Meja Kunta. Alivyotoboa tu kidogo kampiga chini. Kaja Kandolo au vipi?
Yeah.
Sasa mara nyingi wasanii wanakuwa wanatoka na meneja yao huko alikotoka nao.
Yes.
Lakini baada ya kuja mjengoni mara moja mara mbili, msanii anakuwa meneja tena, anamtena meneja. Hizi changamoto nyinyi mnakutana nazo? Mnakutana nazo?
Yeah, hizi changamoto ni changamoto ambazo tunazokumbana nazo mameneja kwa kiasi kikubwa sana. Ushaona? Binafsi mimi mwenyewe imeshanitokea. Unaona kwamba nishakuwa na wasanii mwanzoni mwanzoni hapo. Unaona msanii unamfikisha katika nafasi fulani, yeye mwenyewe anajihisi kwamba ameshakutana na watu wengi.
Shatoboa yani.
Yeah, ipo sana hiyo swala.
Okay. Na mnakabiliana nao vipi?
Yeah, of course kwa sababu unajua hizi harakati mwisho wa siku kila mtu aweze kufanikiwa, unaona kwamba unamsaidia mtu ili mradi kesho apate sehemu ambayo ni kubwa zaidi ambayo yeye anaweza akajiendeleza vile vile. Basi unaona kwamba kama msanii ameona kwamba yeye mwenyewe ameshafikia katika level ambayo yeye mwenyewe anahisi kwamba anaweza akajiendeleza. Unaona, yes, okay, basi.
Kuna migogoro ambayo inatokea kwenye upande huo. Tuliona Diamond na Harmonize.
Of course.
Tuliona pia mgogoro ulikuwa mzito sana ule. Hii mgogoro ni kutokana na vile ambavyo nyie mnakosa makubaliano ya awali na wasanii wenu.
Nafikiri hicho ni kitu ambacho sisi mameneja tunapaswa kwanza kujifunza. Ushaona? Kwamba unajua haya makubaliano yanatakiwa yawe official, lakini sisi tunayafanya kienyeji na mwisho wa siku ndio anakuja kutukosti sisi wenyewe.
Okay.
Ushaona? Ukija ukiangalia kwamba tukirudi kwa brother Diamond na Harmonize, unaona kwamba ni makubaliano ambayo waliyafanya wao kama wao. Ushaona? Mwisho wa siku linatokea kutokea, wanajikuta mmoja wapo ndo anaanza kuumia, unaona? Mwingine anafaidika.
Oh, yeah.
Kwa hiyo inatubidi kwa sisi wenyewe mameneja kwamba tuwe na mipango ambayo ni madhubuti, ambayo ya uhakika, unaona? Tunapofanya makubaliano na wasanii basi tufanye makubaliano ambayo ni official. Ushaona?
Time sio rafiki sana. Kitu gani ambacho unacho cha mwisho cha kuambia mameneja wenzako, wasanii na wadau wa muziki?
Ya, nafikiri ningeanzia hapo kwa wadau wa muziki. Unajua kuna changamoto kubwa sana ambayo tunaipata sisi mameneja tukianzia kwenye upande wa kudistribute kazi za wasanii.
Okay.
So unajikuta umeinvest pesa nyingi sana kwa msanii. Then unaanza kupata ugumu katika kuanza kusambaza ile kazi kupitia vyombo vya habari. Ushaona?
Oh.
Ya, unajikuta unaingia labda mfano, sehemu unakutana na ma DJs pale music department wanakuambia huu muziki, ya, huu muziki sidhani kama utapenya huu, unaona? Lakini huko kote uko street, unaona, kuanzia ulipofanyia production kila mtu ana appreciate, lakini unafika sehemu DJ tu anakukatisha tamaa, anakuambia huu muziki sidhani kama utakwenda kwa sababu kwanza umepangiliwa pangiliwa tu ovyo ovyo na nini.
Bwana we.
Ya, lakini ukija ukiangalia kwamba yeye mwenyewe baadaye tu kwenye session yake aenda kupiga mziki ambao hata ueleweki, unaona? Ni kitu ambacho vile vile kinaturudisha sana nyuma vile vile. Alafu kuna kitu kimoja kingine. Unajua nyinyi watu ambao wa media, si ndio? Ndio watu ambao wa kuongeza namba ya wanamuziki hapa Tanzania.
Okay.
Ukija ukiangalia kwa wenzetu Nigeria. Nigeria kuna wasanii karibuni milioni 1. Kwa nilimsikiliza mtu mmoja anaitwa Patoranking, ni msanii kutokea Nigeria.
Ndio.
Anakwambia wao Nigeria wamefanikiwa sana kwa sababu hawabaniani katika mziki. Ushaona kwamba nani Ibra Nation, okay, Ibra Nation toka, unaona nani Toi toka, si Vanilla toka, unaona kwamba wanapeana nafasi, wanakuwa wengi, unaona zeni wanakuwa wanaicontrol, si ndio? Afrika yote. Ukija ukiangalia Nigeria imecontrol Afrika yote kwenye swala zima la muziki, ushaona?
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ifikie kipindi kwamba media ziwe sababu ambayo kufanya kwamba wanamuziki wetu waweze kufurahia kitu ambacho wanachoweza kukifanya.
Okay.
Yeah.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia ChimTZ87.
Jina la kazi ofisi inatumia jina gani?
Chim Classic Music.
Ngoma za wasanii wako zinapatikana wapi?
Ngoma za wasanii wangu zinapatikana YouTube. Ukiingia pale YouTube ukisearch Vanilla Music zinakuja pale ngoma zake zote. Pia ukiingia kwenye YouTube ya TOI, ukiandika tu TOI, ngoma zake Zote zinafika pale.
Ngoma zake. Big time sana kwa Chami au vipi? Chim Chami.
Chim TZ.
Oh, Chim TZ au vipi?
Yeah, of course.
So big time sana kwake, tumepiga naye story mingi sana hapa. Kikubwa najua umeenjoy. Umemisi na unatamani kuiona tena na tena na tena. Ndio pale YouTube tunatumia Midundo Online Media. Mimi nitakuwekea kesho chap kidogo itakuwa tayari ishaweka hapo. Sasa kikubwa kwenda kusubscribe na kuwa kwanza kupata kile ambacho tumekizungumza hapa na Chim TZ au vibana. Mimi ni Soba Tanzania. Ukurasa wa Instagram ni mmoja tu, natumia Soba Tanzania, midundo_online kupitia Instagram, Midundo Online Media kupitia YouTube huko, lakini pia Midundo Radio kupitia Facebook. Tucheki huko, mchongo unakuwa ni mrahisi sana pale ambapo unaamua kufanya vile ambavyo unafanya ndivyo ambavyo. Asante sana kwa Sana Bees, asante sana kwa Culture and Development of East Africa, namaanisha SIDEA, nakupa nafasi pia kupata ofisi yako kama Hot Sitters na inakuwa ni mzuka zaidi. Kesho ni Jumatano, tukutane kesho kwenye mpango wa kile ambacho kinafanyikaga, always inakuwa ni mzuka, inaitwa Midundo Radio.